Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo karibuni tena jikoni na Asya. Leo nimewaletea mapishi ya wali wa kufukiza wa bizari pamoja na rosti la viazi na nyama. Kama mnavyojua mchele ni mmoja, mapishi ni mengi. Karibuni. Hapo nimeweka mafuta kwenye chungu changu. Nimeamua kutumia chungu sababu kinakipa chakula ladha tofauti. Nikaweka karafuu nusu kijiko cha chai, mdalasini nusu kijiko cha chai, pilipili manga nusu kijiko cha chai na iliki nusu kijiko cha chai. Nilisahau kuweka kitunguu thomu. Unaweza kuweka kitunguu thomu kama punje mbili hivi. Utakaanga bizari kwenye mafuta mpaka zikaangike vizuri. Ukisha kaanga bizari zako, sasa tutaweka maji kiasi cha mchele unaopika. Mimi nimepika mchele vikombe viwili, so nitaweka maji vikombe 4. Unaweza ukaongeza ama ukapunguza kulingana na watu unaowapikia. Kisha utaweka chumvi, utakoroga vizuri ichanganyikane na maji. Kisha utafinika maji yachemke kabla uweke mchele. Maji yakishachemka, tutatoa zile bizari, hauzipiki pamoja na wali. Utazitoa. Baada ya kutoa bizari, utamimina mchele wako kwenye maji yanayochemka. Kisha utaendelea kupika kama unavyopika wali kawaida.
Kwa hapo mchele umeshakauka maji, utaukoroga vizuri usipate kushika chini. Unaweza kuongeza kijiko kimoja kikubwa cha mafuta kama utakuwa na wasiwasi kuwa utakuwa mkavu sana. Kisha utatengeneza kama kijishimo katikati cha kuwekea makaa. Hapo nimechukua foil nikaitengeneza kama kijibakuli hivi, nikatia mafuta na kaa la moto. Kisha utafunika. Mimi nimeona moshi mwingi unatoka kwa nje, so nimechukua ile kitchen towel nikafunika na juu ndo nikafunika vizuri ili moshi usipate kutoka nje. Kisha utapunguza moto mdogo upate kukauka vizuri. Kama mnavyoona hapo, wali uko tayari. Wali huu una ladha nzuri sana. Taste yake si kama wali mwingine wa kawaida. Utauchanganya vizuri usishikane. Na mpaka hapo tumekamilisha mapishi yetu ya wali. Nitakwenda kuonyesheni jinsi nilivyotengeneza rosti la viazi na nyama. Hapo nimeweka mafuta kwenye kikaango, mafuta kama vijiko vitatu vikubwa vya chakula. Nimemimina kitunguu kimoja kikubwa nilichokatakata. Nitakikaanga kwenye mafuta mpaka kiwe rangi ya brown vizuri. Kitunguu kikisha kuwa brown vizuri, nimeenda kuweka kitunguu thomu kijiko kidogo cha chai. Nachanganya vizuri kwenye mafuta. Baada ya hapo nimeweka kijiko kidogo kimoja cha bizari za kuchanganya. Nimezichanganya pamoja nikazikaanga nikaziponda. Hapo nimeweka curry powder pia kijiko kimoja kidogo. Nitaweka na viazi, nitachanganya na mafuta vikaangike vizuri. Baada ya hapo nitaweka nyama ambayo nimeiroweka kwenye tangawizi kwa muda wa kama dakika 15 hivi. Tangawizi inasaidia kulainisha nyama. Maana mimi hapo nyama sikuichemsha, nimeiweka hivyo hivyo.
Lakini nimeweka kwenye tangawizi kwanza. Baada ya hapo nitaweka tomato ama nyanya. Nimetumia nyanya mbili kubwa. Kisha nikaongeza maji kidogo isipate kushika chini. Kisha nimeweka chumvi na tomato ile ya kwenye pakiti kijiko kimoja kidogo cha chai. Hapo unaweza kuongeza chochote unachotaka kama maboga yoyote, kama uko nayo unaweza kuongeza. Kisha tutafunika tomato zipate kulainika kwa muda kama wa dakika 2. Kisha utafungua, utakoroga, uangalie kama ziko sawa. Kama viazi havijaiva itabidi uongeze maji. Kisha utapunguza moto kwa moto mdogo, uache ichemke kwa moto mdogo. Mimi hapo viazi vilikuwa havijaiva, nikaongeza maji, nikawacha ichemke kwa moto mdogo. Hapo unavyoona roast letu liko tayari, viazi vimeiva vizuri, kila kitu kiko sawa, maji yamekauka yote. Kama mnavyoona kiazi kinakatika hicho. Kwa hapa roast letu liko tayari kulika. Unaweza kula na chapati, wali, mikate, mahamri, chochote unachopenda. I hope mmependa recipe hii na mtajaribu. Usisahau ku like, comment, share, subscribe. Comment chini ni recipe gani mnataka tena niwafundishe. Karibuni tena, asanteni sana, maasalam.